Ni mkuu wa wilaya Ileje. Wilaya Ileje ni miongoni mwa wilaya nne za mkoa wa Songwe. Wilaya Ileje inapakana na nchi jirani ya Malawi, wilaya ya Chitipa. Na sisi tulioko mpakani, mimi kama mkuu wa wilaya, kufuatia maelekezo ya serikali kuhusu usalama na wa mpaka wetu, lakini pia kuhakikisha usalama wa wananchi unakuwepo. Katika hali hiyo haramu, tumefanya vikao vingi na kamati usalama ya upande wa pili na tumekubaliana mambo makuu matatu. Kwanza, utoaji wa taarifa, lakini pia kwa utoaji wa taarifa kwa maana ya wananchi wa kule kupewa elimu kuhusu madhara yatokanayo na wahamiaji haramu. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa vile vijiji vyote ambavyo ni vya mpakani, kwa upande ule wa Chitipa na upande huu wa kwetu. Lakini pia swala la tatu, tumefanya doria ya pamoja. Kufanya doria ya pamoja kuhakikisha mpaka wetu unakuwa salama. Lakini tunaendelea pia kutoa elimu kwa nini ni vigumu au ni madhara makubwa kurudisha wahamiaji haramu. Lakini ndani ya miezi mitatu iliyopita mpaka mwezi huu wa sita hatujapokea tetesi zozote za wahamiaji haramu, lakini hakuna pia wahamiaji haramu ambao tumewakamata mpaka sasa. Kwa hiyo hali ya mpaka wetu inazidi kuimarika, na ukizingatia wakati huu ni wakati wa mavuno kwetu kati ya hizi wilaya mbili, Chitipa na Ileje, ni wakati wetu wa kufanya biashara. Kwa hiyo biashara zinaendelea vizuri na wananchi wanaendelea vizuri na shughuli zao za kijamii, na wanahakikisha wanafuata sheria, na kama kuna watu ambao wanafanya hujuma zozote tunapata taarifa kwa wakati, lakini pia kupitia vyombo vyetu vingine vya usalama, lakini pia vyombo vya habari. Huwa tunapenda kutumia vyombo vya habari wakati mwingine katika kuelimisha, hasa redio yetu ya Ileje FM, lakini pia na wale waandishi wetu ambao ni watu binafsi, ikiwepo Kayuni Online, ni watu ambao tunawatumia sana katika kuelimisha jamii yetu, na imetusaidia sana kwenye eneo hili la ulinzi shirikishi wa mpaka wetu kwa wananchi, lakini pia na kwa upande ule wa pili wa watu wa Chitipa.